Tujaa huzuni na majonzi mengi sana, tukikumbuka Huseni mzaliwa wa Madina, ameuliwa jangwani Karbala mbali sana, ameuliwa jangwani Karbala mbali sana.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayka ya Aba Abdillah wa ala al-arwahi allati hallat bi finaik. Alaykum minni salamullahi abadan ma baqitu wa baqiya al-laylu wan nahar wala ja'alahu Allahu akhir al-ahdi minni li ziyaratikum. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala auladi al-Husayn wa ala ashabi al-Husayn wa ala ukhtika Zainab jami'an wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, tumefika katika sehemu ambayo ndio aliuawa mjukuu wa Mtume. Yale masira na matembezi ya aina tofauti mnayoyaona Tanzania leo hii yamefika katika ile sehemu halisi ambayo amezikwa mjukuu wa Mtume Al-Imamu Al-Husaini, ambaye ameuawa kikatili kwa kukatwa kichwa. Hii ndiyo sehemu ambayo amewekwa na amehifadhiwa na amezikwa pamoja na Abbas, wote wako hapa. Ndugu zangu, ni masikitiko makubwa kwa Waislamu ulimwengu mzima. Huu umati unaouona, hawa watu wote mnaowaona ambao hawapungui milioni 30, wote hawa wamekuja kumlilia Abu Abdillahi al-Hussein. Wote hawa wamekuja kumzuru na kumtembelea mjukuu wa Mtume ambaye historia inaeleza ya kwamba ni katika wajukuu wa Mtume ambao waliuawa kikatili na familia ya Bwana Mtume Muhammad kudhulumiwa. Kwa hivyo hapa mnapopaona huu wekundu mnaouona, huu wekundu mnaouona ndio sehemu na ndio haramu ambayo amehifadhiwa mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, al-Imamu al-Hussein, aliyeuawa kikatili kwa kunyimwa maji na kudhulumiwa na kufanyiwa mambo yote mabaya ambayo amefanyiwa katika uwanja huu wa Karbala. Ndugu zangu, inshallah tutaendelea kuwaletea matukio ya aina tofauti, lakini nilikuwa nataka niwataarifu na niwaeleze ya kwamba tumeshafika tayari sehemu ambayo amehifadhiwa mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mtoto.